Na jioni ya leo huenda bei ya bidhaa muhimu zikapanda kufuatia ongezeko la hapo jana la bei ya mafuta nchini. Wafanyabiashara na hata wahudumu wamiliki wa magari ya umma na ya kibinafsi wakielezea wasiwasi wao kuhusiana na nyongeza hiyo. Hapo jana mamlaka ya kudhibiti kawi nchini ilitangaza kuongezeka kwa bei ya mafuta kwa takriban shilingi 8. Dennis Otieno na taarifa hiyo.
Katika kituo hiki cha magari ya umma mjini Meru, biashara zinaendelea kama kawaida. Lakini kufuatia mabadiliko ya bei ya mafuta yaliyofanywa na mamlaka ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta EPRA, wahudumu hapa wameapa kuongeza nauli kwa asilimia 50 angalau kumudu biashara zao.
Kawaida tulikuwa tunabeba na 100, lakini saa hii kutoka Meru kwenda Nkubu tulikuwa tunabeba 100, na naona saa hii lazima tufikishe 130 ama 150, na tunaumiza hawa wananchi wengine. So serikali tusikize hapo, ijaribu kuteremsha hiyo mafuta kidogo.
Ni kauli inayoungwa mkono na wahudumu wengine humu nchini ikiwemo wabeba mizigo.
Like those of us who move goods from Mombasa to upcountry, and the transporters have already given us an indication that the prices will go up by 400 more, 400 shillings per ton more than how we used to move it the earlier.
Mahali unapeleka na 50, ukiongeza kitu 50, customer anakataa na afadhalisha kupita mguu. So sisi hatupati pesa kwanza kutoka leo.
Lita moja ya petroli imegonga shilingi 134 jijini Nairobi, dizeli shilingi 115, huku mafuta taa yakifikia shilingi 110. Ongezeko hili linatarajiwa kuathiri bei ya bidhaa muhimu ikiwemo chakula na kawi. Aidha, katika mfumuko wa bei wa mwezi Agosti mwaka huu, gharama ya maisha ilipanda kutoka asilimia 6.55 Julai hadi asilimia 6.57. Wadadisi wa kiuchumi sasa wakihimiza serikali kutafuta njia mpya ya kudhibiti bei za mafuta.
Worldwide, the price of Platts at Brent crude has gone up to about $72 per barrel. But other than that, we also have the tax component. Though that tax component has been there all along. But the only way the government would have to do something to make sure that they mitigate or they give a reprieve to the common mwananchi is by probably organizing themselves in a way that they can have what we call strategic reserves.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.